Njooni madhabahuni mwa Bwana, toeni mila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na ya kanisa lake takatifu.
Ee Bwana.
Tunakuomba kwa unyenyekevu ili sisi tutiwe heshima ya ubinadamu wa mwanao aliyekubali kupata mwili wa huyo Bikira anayeishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kukusifu, kukuhimidi na kukutangaza wewe katika adhimisho la Maria Bikira aliyezaliwa mwenye heri, Bikira daima. Yeye alichukua mimba mwanao wa pekee hapo Roho Mtakatifu alipomfunika kama kivuli chake, na pasipo kupoteza utukufu wa ubikira wake alizalia ulimwengu mwanga wa milele, Yesu Kristu Bwana wetu. Kwa njia ya Kristo, kwa njia yake malaika husifu adhama yako, enzi zinakuabudu na mamlaka kukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na maserufi wenye heri wanakuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo safi, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji kazi wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatiza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lake. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatiza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akakushukuru, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, alitoa kikombe na kukushukuru, alikibariki, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso wa mwanao